Karibu. Wakati mgumu utaweza kumkumba kinara wa ODM Raila Odinga, huku mwanasheria na mbunge wa ODM akiweza kutabiri sababu kuu ya kutofanikiwa mwito wake wa maandamano Raila Odinga, ilhali ya kuwa na wafuasi wengi nchini. Mwanasheria na mbunge huyo wa Azimio aliyoweza kuhudhuria mkutano wa Azimio la Umoja One Kenya uliofanyika wiki hii ameweza kufunguka sababu kubwa ambazo zitasababisha maandamano ya Raila Odinga kutoweza kufanikiwa. Mwanasheria huyo amefunguka sababu kuu za maandamano yake Raila Odinga, ambayo ni maandamano ya kuweza kuzuliwa kutolewa ofisini makamishna wanne wa IEBC almaarufu Cherera 4, ikiwemo Cherera, Nyang'aya, Wanderi na Masit. Mwanasheria au mbunge huyo wa Azimio alifunguka ya kuwa sababu pekee ambazo zitafanya mwito wake Raila uweze kupata wafuasi wingi na maandamano hayo yaweze kufanikiwa ni sababu kama zile za kuingizwa vyakula vya GMO na hali ngumu ya maisha. Hata hivyo, alifunguka ya kuwa sababu kama hizo za Cherera 4 hazitoweza kuwafanya Wakenya kuweza kuingia barabarani na kuanzisha maandamano. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa na gazeti la Daily Nation, nikinukuu zilisema hivi: Leaders who attended the Tuesday Azimio Parliamentary Group meeting told the Saturday Nation that the call for mass action was proving divisive as it does not capture the aspirations of the people to join them on the streets. Huku akiweza kuzungumza mwanasheria huyo, nikinukuu alisema hivi: We need to go to the people with a solid reason why we are on the street. The high cost of living and issues of GMO will get the attention of people, not the four IEBC commissioners. Aliweza kuzungumza mbunge na mwanasheria huyo wa Azimio. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.